Sheikh, mimi ni jina langu ni Sheikh Abdurrahim Ali Bakathir, maarufu Sheikh Bakathir. Bakathir ni watu wa Unguja, watu wa Kutani, ndio tumejenga madrasa, tukasomesha mawaziri wengi, tukasomesha viongozi wengi, pamoja na marais wa serikali ya mapinduzi wengi wao tumewafundisha katika madrasa yetu. Ni madrasa maarufu, na sisi sasa tumebase katika masuala ya upande wa dini. Ni yule yule mlioko mkiniona katika mitandao, bado nimerudi tena katika mitandao, na alhamdulillah nimekuwa maarufu, nimezoeleka kutoka ndani ya nchi ya Tanzania mpaka nje ya nchi ya Tanzania, ndani ya bara la Afrika mpaka nje ya bara la Afrika kama Europe, America, Canada, Australia na Far East country kama vile Korea, India, Irani, Uarabuni. Nina wateja wengi alhamdulillah, nashukuru. Tiba zangu mimi ni tiba za kiasili, lakini kijadi, kwamba ni imani. Jadi yake ni imani, si jadi ya mila na desturi. Kwa hivyo kuna tiba za mila na desturi na kuna tiba za kiimani. Za kiimani kama hizi tunazotumia sisi za vitabu, kwa sababu ina mshikamano na dini humo humo ndani. Nashukuru kwanza kwa wale wateja ambao nimewapata na wale wanaofuatilia vipindi vyangu na wale wanaokuja kwangu kutafuta matibabu. Kuna wanaokuja kutoka nchi za nje wakaja wanitembelea hapa Tanzania, nashukuru sana na alhamdulillah nimepata sifa nzuri, wengi wamepona na wengi matatizo yameondokea.
Ndio.
Kwa hivyo bado nawakaribisha tena katika ofisi zangu. Na sasa hivi nilikuwa nikiishi Buza kanisani wilayani hii ya Temeke, lakini sasa hivi nimehamia sehemu za Chalambe, stendi ya mapikipiki. Chalambe ni barabara ya kuelekea Chamanzi, lakini utakapofika rangi tatu ukipiga simu, tumeweka usafiri wa bure kuja kuchukuliwa kutoka rangi tatu kuletwa ofisini kwetu.
Ndio.
Kwa hivyo msipate shida, mtakapofika rangi tatu pigeni simu na mtaletwa kwa gharama yetu wenyewe, na tunawakaribisha tena. Asanteni.
Labda dokta, tunataka tujue labda ni aina gani ya matibabu ambayo wewe unayatoa.
Matibabu naotoa mimi hasa pale nilipobezi zaidi ama kuegemea ni matibabu ya watu waliokuwa wamepata majini ama waliorogwa.
Ndio.
Sijabezi sana katika magonjwa ya kawaida,
Okay.
na ndio maana dawa zangu natoa dawa tatu ama mpaka nne kwa wagonjwa wangu wote, dawa ni aina moja. Sasa utashangaa kwa nini dawa aina moja iweze kutibu magonjwa tofauti tofauti.
Dawa moja inatibu magonjwa tofauti tofauti.
Mimi natoa dawa, ukija kwangu nakupa dawa aina nne yoyote, hakuna mtu atapata dawa zaidi ya aina nne, yani ni jora moja wote. Lakini wewe utaziona ni moja, lakini nafahamu njia nilizozitumia kwa kutumia hekima. Katika dawa nne kuna dawa moja special ya kupigana vita na machawi, ni dawa ya kuoga siku tatu.
Ndio.
Hapo hapo kuna dawa tena chupa ya pili ya kupigana na magonjwa ya kawaida, ikijipaka na kunywa. Hii iko katika mifumo ya Qur'an al-Karim. Na ya tatu ni ya kumchoma jini na kumuua kabisa bila kutumia kafara la kuchinja au kuku au mayai. Ni dawa tunapaka mwilini, kuna vikaratasi 7 au vitatu unavichoma kwa kujifukiza.
Ndio.
Hizo zote ni mimi natoa.
Ndio aina ya matibabu unafanya.
Ehe. Sasa ukija tena kwa mara ya pili ndio nitaangalia ile tatizo lako kama halijaondoka na kupatia tena dozi ya pili ambayo hulipii. Unalipia dozi ya kwanza, dozi ya pili hulipii. Hata ungekuwa uko Ulaya tutakutumia, hata ungekuwa mikoani tutakutumia. Kwa hivyo hapo nikitoa hizo dozi, hebu tuangalie katika sifa ya mwanadamu yanayomfika katika kuugua kwake. Kama umerogwa, dawa nimekupatia chupa moja ya kuoga siku tatu. Kama umekuwa umedhuriwa na jini, umekuwa affected na jini kwa hali yote ile, jini mahaba, jini wa kukuharibia maisha, jini chuma ulete, kwa hali yote, huwa tayari nimekupa dawa ya kupaka mwilini na kujifukiza, jini hawezi kukaa. Alafu dawa ya tatu ni ya magonjwa ya kawaida ambayo ni Qur'an al-Karim. Ukitumia kunywa kujipaka, basi magonjwa yote yanakwisha. Sidhani kama binadamu atakuwa ameugua zaidi ya uchawi, jini au magonjwa ya kawaida.
Hivi vitu vitatu ndio vinamsumbua wanadamu, na sisi tunakupa dozi nzima hiyo kwa kuondolea matatizo yote matatu mara moja.
Sawa sawa. Labda daktari, nataka niulize swali lingine, je, kwamba dawa unazotumia, kwa mfano mgonjwa akiwa anaumwa, labda tiba anayotumia alienda hospitalini amepewa dozi ila bado hajapona na akaja kwako, je, anaweza akatumia dawa yako na dawa ya hospitalini?
Hatukatazi sisi, bora tu ule ugonjwa uwe unaambatana na tabia na matatizo ya kihospitali. Lakini kama masuala hayana uhusiano na hospitali, sisi tunakushauri na kunasihi usipoteze pesa, wacha sisi tutakupeleka na utapona. Na wengi wamepona.
Sawa sawa.
Umekuja watu wana sukari, lakini ajabu ukimtibu akienda kupima hana sukari. Wamekuja watu hapa ni wagonjwa wa presha, akisha oga zile dawa zetu, akija kwenda kupima presha hana presha. Kwa hivyo yataka tuelewe, mtu usijione kuwa una presha, usijione kuwa una bawasiri, ujione kuwa unaumwa na tumbo au hali nyingine yote, ukachukua shaka moja kwa moja kuwa ni ugonjwa wa kawaida. Kuna vitu siku hizi vinaundwa artificial things, magonjwa ya kubunishwa, ikawa utaonekana una kansa wakati si kansa, utaonekana una sukari wakati si sukari, unaonekana kuwa na pressure wakati sio pressure. Ukitibiwa na sisi kama sio ugonjwa wa kawaida unaondoka.
Sawa daktari, hivi kusomewa Qur'ani na msomaji akadai kulipwa, je, ni halali?
Kwa dini ya Kiislamu kuuza Qur'ani ni makosa. Mwenyezi Mungu kashasema, na msiuze maneno yangu kupitia thamani ya dunia. Thamani ya dunia ni yale makisio, kusema nipe kiwango fulani. Lakini kama msomaji kaitwa akasomea mgonjwa, mgonjwa mwenyewe kwa nafsi yake bila kushurutishwa akawa ametoa sadaka, una haki ya kuchukua. Lakini usimshurutishe 200,000, 100,000, 50,000, hii utakuwa umeuza Qur'ani, na kuuza Qur'ani ni makosa.
Je, jini anaweza kukudhuru unapomtoa kwa binadamu?
Tena sana, tena uwe na tahadhari. Majini wengine ni washenzi, wana nguvu. Anaweza kukuingia akakupofusha macho, anaweza kuingia akakuua, anaweza kuingilia familia yako pia akaimaliza, ama akakutesa na magonjwa. Kwa hivyo sisi tukiwa tutafanya hiyo shughuli, lazima huwa tunakinga visomo vya Qur'ani. Kuna ayati za Qur'ani ambazo tunasoma kabla hatujashughulika na hayo mambo. Kwa hivyo tunakinga, lakini ukikosa kinga atakushika.
Ndio. Sawa. Na je, elimu ina uhusiano na utamaduni wa mtu?
Elimu ya tiba haina uhusiano na tamaduni za mtu. Tamaduni, elimu za tiba zenye tamaduni ni zetu za kiasili, labda tuseme za Kiafrika, na ziko za Kihindi pia, za Kizungu zipo, lakini kwa sababu tuko Afrika tutasema za Kiafrika.
Za kiasili.
Lakini elimu ya kitabu haina utamaduni na jamii fulani, ni imani tu za kidini.
Tungetamani ungetufafanulia zaidi kwamba utofauti wake ni upi,
Tofauti ni kwamba elimu ya kitabu mpaka ukasome kama daktari, lakini ile elimu ya tiba za kiasili za kitamaduni huna haja ya kwenda kusoma, ni mielekezo utakaoelekezwa na kufundishwa vitu vidogo vidogo, na vingine unajifundisha wakati unatibu watu.
na hayo maelekezo yanaelekezwa na nani?
Unaelekezwa na mwalimu wako ambaye yeye amekomaa katika kazi za tiba za kiasili.
Aha.
Sasa elimu ya tiba za kiasili zina uhusiano na ukoo, lakini kitabu hakina uhusiano na ukoo. Ni bora uende ukasome, basi utaviendeleza tu, hakuna shida.
Yaani kitabu unasoma tu mwenyewe unakuwa ume.
La, mpaka usomeshwe, upasi kama vile shule.
Aha.
Ndio lazima utasoma sio chini ya miaka 8.
Sawa sawa.
Kama vile unavyoona kusomea kazi ya udaktari, na hii unasomea hivyo hivyo.
Na daktari, labda wewe ukiwa unafanya matibabu yako, labda unakutana na changamoto gani kutoka kwa wateja?
Changamoto ni nyingi shekhe, sisi tushatukanwa mpaka mama zetu marehemu.
Sasa hizi changamoto mnazo?
Sasa mtu ufikiri umezima simu usiku, zimeingia miskoli 6, 7 mpaka 10. Kwa kutenda wema we unampigia mtu.
Ndio.
Tena nyakati nzuri ambayo pengine ashaamka kama saa 3, saa 4, saa 5. Lakini kajisahau kwamba jana usiku alipiga simu akakukosa, anaanza kukuuliza wewe unanipigia simu ni kama nani? Na kile unavyomfahamisha yeye akwambia mimi sijawahi kukupigia simu. Baadaye atakupigia simu kwamba samahani shehe, sikuwa nimekukumbuka.
Ah.
Sasa vitu kama hivi vinatubughudhi sana na kutuletea matusi. Inafikia mtu ana shout ndani ya simu.
Saa ingine unakasirika, unasema sijibu swali lolote kutokamana na miss call. Unaachia miss call. Mimi zamani nilikuwa sijaingia swala la kutibu ama kujitangaza kwenye mitandao. Nilikuwa nikipenda sana kujibujibu miss call zangu nikizipata ili mteja aridhike. Lakini kutoka nimeanza kufanya hivi vipindi nimeona kwamba is nothing. Kumjibu mteja ni kupoteza wakati. Atakutusi sasa hivi.
Kwa hiyo unatamani akikupigia simu ndio upokee ongea naye.
Upokee moja kwa moja.
Sasa.
Alafu mtu anakutumia message, unashangaa message ile kisha kusoma si nataka jawabu. Nani atajibu? Ni mimi kwa kuchat. Ni mimi napoteza mimi, pengine na wateja pale.
Ndio.
Ni heri akucall direct. Unauliza swali unamjibu. Ni direct, sio mambo ya kupita tena mambo ya channel bwana.
Sawa, na wewe pia umesema mtu akikupigia huwezi kumrudia tena, lakini uone kama pia kuna uwezekano wa kupoteza wateja.
Swali zuri. Naam, utapoteza wateja. Lakini heri upoteze wateja kuliko ni kufanya vita na wateja. Yule atakwenda lakini mwisho atarudi. Lakini sharti ya uhasama na vita, mteja hawezi kurudi.
Sawa. Na wewe unasikika kwamba una bei nafuu kuliko wenzio au gharama zako zipo chini, hili lipoje?
Ni kweli dawa ni zile zile, ughali ni ule ule, lakini mimi natumia hekima. Najaribu sana kutoa dawa awamu ya kwanza unalipia, lakini awamu ya pili unachukua bure. Lakini pia haina gharama. Ni sawa sawa na kukutibu na shilingi 40,000 kwa awamu ya kwanza, awamu ya pili ni 40,000, sawa na 80,000. Sio 80,000 huwezi ukapata mtibabu kweli kabisa wa uhakika kuweza kukutibu 80,000. Ngumu sana. Au kukwambia na unilipe awamu moja uchukue dawa bure. Hii kitu haipatikani. Lakini mimi kwangu nimeweza. Ingawa napata lawama sana, lakini Mwenyezi Mungu namuomba kila siku aniwezeshe.
Na pia katika hili nitamani sana uzungumze sana, kama unatibu malaria, unatibu ugonjwa, nitamani uzungumze kwamba ni magonjwa yapi ambayo wewe hasa hasa sana unayatibu.
Mimi kitu malaria, homa, mimi si sana. Ela ukipiga simu nitakusaidia. Kama ugonjwa wa sinus. Ugonjwa wa sinus uko mwingi sana Tanzania, hasa especially Arusha, Moshi na baadhi ya miji mingine. Sinus ni ugonjwa ambao signs zake au dalili zake ni sawa sawa na asma. Lakini pana ikhtilafu wakati ya asma, mwenye asma ananguruma au anapiga filimbi. Lakini mwenye sinus hapigi filimbi. Lakini maumivu yake ni yale yale. Vitendo vyake ni vile vile. Tofauti ni kwamba mtu mwenye sinus anadhurika na vumbi, moshi, pilipili nyingi, chumvi nyingi, vitu vya kukaanga kaanga, nyama nyekundu, yani any kind of red meat, mpaka kondoo mpaka kuku. Kuku pekee yake unaweza kula. Kondoo ndio huwezi kula, mbuzi huwezi kula, ng'ombe huwezi kula. Yani red meat. Fish unakula, lakini asiyezidi futi moja. Akizidi futi moja usile, atakuletea matatizo. Mafuta mengi, chumvi nyingi, pilipili, vitu baridi, snacks hizi vinakuaffect sana wakati umepata ugonjwa wa sinus.
Sawa, labda ukizungumzia sinus, ulio watu wengi wanaokutazama labda haujui ugonjwa wa sinus upoje, labda nataka ufafanue kwamba dalili zake zipoje, mtu hata ajigundue kwamba yeye anaumwa huo ugonjwa.
Kwanza kwa lugha ya Kiswahili sinus ni kambako, na dalili zake sana zimefanana na asma, lakini nyingi ziko nje ya asma. Kama tuseme kukohoa. Kukohoa kwa asma utakohoa, lakini kwa sinus hakuna kukohoa. Kupumua, sinus hapumui sana, lakini ukiangalia mwenye asma anapumua kwa nguvu sana, anatumia nguvu nyingi. Alafu sinus anadhurika na vumbi au kuku au paka au aina ya nyama ya red meat, pilipili, vinywaji baridi. Lakini mwenye asma hivyo, labda kikimdhuru mwenye asma ni maji baridi peke yake. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya asma na sinus. Ni sharti ujue tofauti zake. Lakini huku ukija mara nyingi ana sinus, ukimwambia kama ana sinus hamtoelewana.
Mpaka umridhie kwamba wewe una asma, halafu umtibu sinus.
Yaani mpaka umwambie una asthma afu mtibu sinus.
Wewe unamwambia wewe una asma, lakini katika matibabu yako utumie akili kumtibu sinus. Hapo mtapatana
Sawa sawa. Na daktari, umejitangaza mtandaoni sana.
sana,
Najua utakuwa na wateja walio nje ya nchi, au unawezaje kuwapatia dawa zako?
wengi sana. Ni kazi rahisi sana katika bara la Afrika. Najituma mimi mwenyewe tu, kama nchi za jirani DRC, South Africa, Zimbabwe, Uganda, South Sudan, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Somalia. Hii natumia kutumia mabasi ya mikoani. Sababu tumia basi zinatoka hapa mpaka South Sudan. Sipati shida.
Kwa hiyo unaweza ukatoa dawa hapa ikaenda kamtibu mtu aliye nje kabisa.
Naam kabisa, mimi nina ofisi London. Hata namba yangu ukitaka ni +44 73 66 61 62 63. Narudia +44 73 66 61 62 63. My secretary anaitwa Jazz,
Hiyo namba ambayo iko London.
yuko London. Sasa yule anahudumia Europe yote pamoja plus United States of America plus Canada and Australia.
Okay?
Ukitaka dawa ukipita ofisini kwangu hapo, basi utapata dawa kama vile mimi nilivyokupatia. Mimi mwenyewe nahudumia sehemu za Afrika huko. Kwa hivyo hakuna, sioni kama kuna shida kati ya kupata mteja nje ya bara la Afrika au nje ya nchi ya Tanzania kuwa atanisumbua katika kumpatia huduma.
Sawa.
Atapata huduma kama kawaida, bora aridhie tu. Moja tu, mimi nasikitika, utakuja kukuta mtu ametuma pesa zake, amelipa nusu, lakini kufuatiliza hafuatilizi. Mimi naomba muwe mkipiga simu kila dakika kuuliza mzigo wenu, sababu mnanitia mimi shida, mnanifanya mimi niweke mizigo pale ambapo inaweza kuwa na hatari kuharibiwa ama kupotea ama kupata dhara lingine lolote. Ni heri mtu tu anipigie simu, baba, mimi sina pesa, mimi naweza kukuachia dawa bure, lakini kulikoni kuacha kuniletea address yako ama kuniletea kitu ambacho nitashindwa kukiwasilisha kwako sababu hatuna communication.
Kwa hiyo wewe mzee, mtu anaweza kukupigia simu ndio ukaiagiza bila yeye kukupatia pesa.
Tena mimi sishiki mgonjwa, mimi nataka herufi ya kwanza ya mgonjwa. Kwa mfano Abbas, nataka herufi ya A, basi nitamwambia magonjwa yake yote na dawa yake hapo hapo nilipokaa. Mimi siende kudondoa dawa zile za kufundishwa, mimi nachukua dawa za ndani ya kitabu. Nikianza kujua Ain, yani Abdul Malik, Abdul Rasul, najua tiba yake ni nini kwa herufi yake ya kwanza. Mim, yani harufu ya M, najua huyu mtu amekuwa affected by evil spirit infection na dawa yake ni ipi, 1 2 3, namalizana naye. Sina shida ya kumuona mgonjwa mimi. Mimi akija mgonjwa nataka jina tu, huyu mgonjwa wako mwache huko huko, na nitakueleza yote alionayo na dawa utapata.
Jina lake tu.
Jina lake tu, tena si jina kamili, herufi ya kwanza tu. Kama ni Mohamed nataka M, nitakwambia matatizo yake na nitakupa dawa na atapona. Kama ni Salim naangalia S, nitajua matatizo yake na nitakupa dawa atapona. Kwa hivyo mimi tiba zangu ni tofauti na wenzangu, sababu mimi natumia viumbe wanaoitwa mulk. Mulki ni kama malaika, lakini huwa si malaika, lakini ni watakatifu wenye nguvu sana. Kwa hivyo nikitaja mulk katika mambo yangu ya tiba, lazima atamtumikia tu, na hakuna uharamu, hakuna. Kama mtu atasema uharamu, kichwa chake ndio kimekuwa haramu, lakini kwa wenzake ni sasa. Namba yangu ya Tanzania local ambayo unaweza kuipiga kwa wakati wowote na bila kutumia WhatsApp ni 0786 068 196, 0786 068 196. Hii ni namba yangu ambayo haina WhatsApp na unaweza kuipiga tukiwa ndani ya Tanzania tu peke yake. Sasa kwa namba ya WhatsApp inayotumika ulimwengu mzima ni +255 614 868 196. Narudia namba yangu yenye WhatsApp ambayo unaweza kuongelea dunia nzima pahali popote ni +255 614 868 196. Hiyo namba ina WhatsApp, kwa hivyo unaweza kutumia wakati wote na saa zote. Data yangu iko wazi, sifungi ila wakati wa kulala. Ni jina ni Abdurrahim Ali Bakafil.